Kwa majina naitwa Wakili Melkiori Sanga, na leo pia shauri la Dr. Wilbrod Slaa lilikuja kwa ajili ya kutajwa. Nafahamu kwamba hakimu Nyaki anayesimamia shauri hili yupo likizo na leo pia limeahirishwa kwa Mheshimiwa Swalo. Na kilichojiri ni kwamba mara ya mwisho mahakama ilikuwa imetoa amri kwamba removal order itolewe ili Dr. Slaa aweze kuwepo mahakamani, aweze kujua mwenendo wa shauri lake. Sasa hiyo amri ya mahakama haikutekelezwa, na pia tumemwambia mheshimiwa kwamba hatujaridhika namna ambavyo wenzetu upande wa pili ambavyo wanashindwa kucomply na amri za mahakama, kwa sababu sio mara ya kwanza kuto kumleta mshtakiwa mahakamani. Na kama mnavyofahamu ni kwamba shauri sio letu sisi mawakili, shauri ni la mshtakiwa. Kwa hiyo anayo haki ya kujua mwenendo wa shauri lake hata kama kuna kusudio la kwenda mahakama ya rufani. Kwa hiyo mahakama imekubaliana na hoja zetu, imetoa maelekezo kwamba siku shauri litakapokuja tena kwa ajili ya kutajwa, basi upande wa jamhuri wahakikishe kwamba mshtakiwa anakuwepo mahakamani. Na pia wenzetu wameshauri kwamba kuna njia mbili za kuhudhuria mahakamani. Kuna njia ya kwanza awepo yeye mwenyewe, lakini njia ya pili ni kwa njia ya mtandao. Lakini mahakama imeagiza kwamba hiyo siku ambayo imepangwa, ambayo ni tarehe 4 mwezi wa 3 saa 3 kamili asubuhi, mshtakiwa ni lazima awepo mahakamani. Alafu kama sasa atakuwa anasikiliza shauri lake kwa njia ya mtandao, basi tutaanzia hapo hiyo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2025. Lakini masikitiko yetu makubwa ni kwamba mahakama pia inashindwa kusimamia amri zake ambazo inakuwa imezitoa, kwa sababu kama mahakama imetoa amri, tunachofahamu sisi ni kwamba hiyo amri ni lazima itekelezwe. Sasa leo sio mara ya pili wala sio mara ya tatu kwa mshtakiwa kutokuletwa mahakamani, hata pale ambapo mahakama inakuwa imetoa amri kwamba ni lazima awepo mahakamani. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba shauri limeahirishwa mpaka siku ya tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2025, muda wa saa 3 kamili asubuhi. Kwa ufupi ni hayo. Tulipata nafasi ya kumtembelea Jumatatu, mawakili tulikuwa watano. Kwa kweli anaendelea vizuri, ingawa bado afya yake sio nzuri sana, lakini kwa umri wake mazingira sio mazuri. Lakini anawaambia Watanzania yeye anawaombea na anaomba pia wamuombee, lakini anasema sasa amepata kipindi kizuri cha kupumzika na kutafakari, na mnafahamu kwamba yeye ni padre mstaafu, na anasema kwamba yeye kwa sasa amejikita kusoma Zaburi ya 109, Zaburi yote ya 109, na ametuagiza pia na sisi tukaisome hiyo Zaburi. Kwa nadhani tukitoka hapa tutakwenda hapo Cathedral kutafuta Biblia tuisome hiyo Zaburi ya 109 tuone inasema nini. Lakini anasema kipindi chote amejikita sana kwenye maombi na maombi yake amejikita kwenye kitabu cha Zaburi ya 109. Kwa naomba Watanzania watakapopata nafasi ya kwenda kusoma hicho kitabu wakisome wajue nini ambacho kinasemwa, na mimi kwa bahati mbaya sijasoma. Tukitoka hapa tutakwenda kutafuta Biblia tutasoma tujue kitabu hicho kinazungumzia nini. Lakini anaendelea vizuri.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.